Idea behind hawa jamaa kuto kucheka wala kuongea na mtu yoyote popote pale unapokutana nao, yaani kwamba wewe peke yako ndo unaongea, wanao ni kama buyu time zote. Nini sababu ya kuamua hicho kitu?
Hii issue ni kama theory ambayo umejiwekea toka kitambo, sio huku tu, hata tukua kule bushi. Sio ni watu ambao yani wako kwenye mazingira haya, na maana unajua kila mtu anakuwa na kodi zake zile, kwamba niko kwenye mazingira haya waga sitaki kuwa hivi. Kwa hiyo mara nyingi wenyewe ndo walivyojiwekea, kwa sababu hata sometimes wakiwa hivi, hata mimi mwenyewe kuna muda wananivungia la baridi.
Hata wewe wakuongelesha.
Acha bana.
Kuna muda wananifungia kabisa, ila fresh. Nasema nyinyi baadaye tukitoka kwenye mazingira tutamalizana. Kwa kila kodi kawaida, kama nilikuwa na jambo tunalimaliza.
Maisha yako tuseme mwaka mmoja na nusu au miwili iliyopita na sasa hivi ukiwa bush mpaka kuja mjini yamebadilika kwa kiasi gani?
Kwangu au kwa wote?
Kwa kwenu nyinyi wote
Aya, badilika kwa kiasi kubwa, kwa sababu mara nyingi hapo unajua kila mtu ana maendeleo, kuna mambo ambayo amefanya, na hata hivyo kuna vitu ambavyo tumegain kwenye game, si unajua, kwa sababu wote tupo kwenye tasnia. Ya, kwa hiyo kila mtu ana kile kitu ambacho amekiongeza kwa upande wake. Hata kwa familia zetu pia huko tulikoacha kuna vitu amegain na nini kupitia ile game kwa muda ambao tupo tunapambana na vitu kama hivyo.
Na.
Kwa hiyo kila mtu ana mafanikio yake, maendeleo yake, na kuna vitu ambavyo amekuwa hata kiakili pia.
Na unawalipaje?
Hawa siwalipi mimi.
walipa
Yaani ina maana hawa tunapomta mtu kama mteja anakuja anapopewa package ya show, ina maana kila mtu anakuwa na hela yake.
kwa
Kila mtu.
Kila mtu anakuwa na hela yake.
yaani ni wanahaso pamoja. Unavomlipa MISOMISONDO unakuwa umeshawalipa jamaa.
Yeah.
Sio kwamba MISOMISONDO anatoa hela yake awalipe,
Hapana.
Yani
anaiweka ya kwao hii ya kwangu hii.
okay, mimi nikajua labda kwa sababu wana package, labda package ya dancing inajitegemea tofauti na yako.
Yaani ukiwataka wazee wa makoti kuna package.
Au
Yaani mara nyingi kwa hivi, kwa mfano kama mteja package ameshapewa, ina maana tayari ile imesha, yaani imesha calculate.
Ishawa include.
Ina maana hata hawa wapei fungu kwamba mgawane. Kila mtu akivaa koti anajua mimi nikifanya show kiasi changu ni kiasi fulani. Kwa hata mimi pia, kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo sio kama mimi ndo natoa hela, hapana, ina maana kila mmoja akitoka hapo anavuta chake. Aya, anadili na process zake.
ni makubaliano ya kimkataba kabisa umeshaingia nao au mnafanya tu for the family yani?
Unajua mkataba ni kitu ambacho kama kutokuaminiana hivi, unajua. Unajua ukizungumzia mkataba ni kitu kama yani kama una close deal na mtu, una close kitu na mtu, afu kama unakuwa na wasiwasi lolote inaweza likatokea.
Mkataba.
Kwamba anaweza kubadilika huyu.
Hivyo. Kwa hiyo ina maana mkataba ndio kitu ambacho ni kama kitu ambacho kina protect kile kitu ambacho unaweza kitakuja kutokea. Kwa hiyo ina maana ninavyokuwa na hao wanangu, na maana sisi tunaishi kama familia. Yeah, tunaishi kama familia na
No.
Hamna mikataba.
nini vitu. Yeah.
Lakini mikataba ni ulinzi MISOMISONDO, sio tu kwamba nini, kwa sababu binadamu kila anavyoamka huwezi kumguarantee binadamu. Kila binadamu anabadilika. Kwa hiyo lazima uwe na sehemu ambayo hata ikitokea chochote bado mnaweza mkarudi mkarifaa hapo kwenye hilo eneo.
Yeah.
Ndio maana mkataba so it's no, sio
Maana watu pia wanaweza wakawaiba hawa.
Unajua swala kwa hela hilo hapana.
haiwezekani umewadhibiti
Na hata unajua kuna kipindi fulani hivi kuna watu walikuwa wana challenge sana hao madogo yani. Ya mashawishi sana vitu kibao. Wasanii, kuna baadhi ya wasanii wapo ambao walitengeneza mazingira fulani hivi yani kama kutaka kuwatoa mchezoni hivi.
kuwachukua wao.
Yeah. Oh, nyie mnafanya hivi, sijui mnalipwaje? Ukija kwangu sijui mtakuwa hivi, si unajua hivyo vitu kama hivyo. Sasa kuna watu waga naangalia vitu, kuna mtu anakuchukulia kama upepo. Ya kwamba najua kwa mdoni kwa nao mpaka baada ya miezi kadhaa nitakuwa nishapiga zangu na mimi nimetulia zangu, hata kama nikawa nawatema, vitu vya kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo uzuri ni kwamba hata wenyewe wanajitambua na wanajua wapi ambako tumetoka. Kwa hiyo kuna vitu vile ambavyo hata wenyewe wanakuwa wanajiongeza.
Nyinyi ni wana kwa maisha ya kawaida ama ni kazi tu?
Na sisi ni wana, wanajua hata sisi tumetoka sehemu moja. Yaani tumetoka sehemu moja, tumecheza pamoja, tumeshaanza kwa familia toka huko yani. Sababu nakumbuka hata nilikuwa tukienda kupiga show sehemu, na maana wanapanda mabodaboda, yani bodaboda moja wanapanda mtu 5, 4, yani hivyo tushaishi sana hayo maisha. Kwa hiyo vitu vya kawaida sana.
Na mnaishije?
Wanakaa kwao, ambao kuna nyumba anaishi na
Ya pamoja.
Wote kwa pamoja.
wote, ya panga nyumba mzima, na hata mimi pia naishi kwangu.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Okay. Na utaratibu wako wa kufanya kazi na baadhi ya wasanii wengine huwa unakuwa vipi? Yaani kunakuwa kuna mapato ambayo mnakubaliana au unafanya tu kwa hiyo kama tu heshima ya mablaza, yani unajua zile.
Kwa mfano kama msanii gani?
Okay, kwa mfano kama Rayvanny ulipofanya naye kazi, kulikuwa kuna makubaliano ambayo mmekubaliana naye kwamba bana kiasi fulani kinapatikana labda kwenye streams, mimi nitachukua asilimia kadhaa na utachukua asilimia kadhaa.
Hicho kitu kipo na ni kweli huwezi kufanya kazi bila makubaliano, ila kwa namna moja ama nyingine labda tukuje kwa my bro Rayvanny, na maana unajua yule mimi amenipush sana.
Yeah.
Yani amenipush sana sana. Unajua kwa hiyo sisi, mimi unajua mimi ni mtu ambaye nilijulikana mitandaoni. Kwa maana hata watu ambao mara nyingi walitakiwa mimi wanifahamu ni wale ambao wanadili na simu muda wote. Yaani unajua kuna unakatiza sehemu Misomisondo ule, unajua inakuwa mara chache.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia ile ngoma na maana hata muonekano watu wangu tumejiintroduce kwa ukubwa sana kupitia ile ngoma. Na sio Bongo tu, hata nje tuna mashabiki Kenya, Uganda, yani nchi ambazo ziko mipakani hizi.
Okay.
Tuna mafans wa kutosha nini wanatusupport vitu kama hivyo, kwa sababu ile ngoma ilitembea na nini.
Yeah.
Kwa hiyo naye tulikuwa kwenye swala la makubaliano. Sikutaka maslahi sana kwa sababu najua mimi yule ni mtu ambaye kwenye game kitambo na ni mkubwa sana kwenye industry.
Yeah.
Kwa hiyo hata mimi naona amenipush.
Yeah, true.
Kwa hiyo niliona nilitaka tu kile kitu ambacho naona kwangu kitakuwa sahihi, kitanitosha nini.
Yeah.
Yeah.
Kwa mfano hiyo ngoma ilikutengenezea kama shilingi ngapi hivi? Yaani kwa ujumla kabisa, pesa ambayo umeweza kuitengeneza kwenye hiyo track, kwenye streaming services na kwenye baadhi ya vitu vingine.
Ni pesa nyingi sana kwa sababu si unajua kwanza ile ngoma imetupa show za kutosha. Unajua huwezi kuwa mtu kukupa show bila kuwa na kitu ambacho utakuwa unamshawishi mtu akuone ubora wako uko wapi. Lakini pia na si unajua ile mimi unajua ile mimi nimehusika kama producer, nimehusika kama DJ, na mara nyingi unavyoenda kwa producer kuna kiasi ambacho mnakubaliana akufanyie kazi yako. Kwa hiyo tulikubaliana kama DJ na kama producer na tukalipana fresh.
Unajua kuna kipindi Chris Brown aliwahi kumposti, sijui kuna uliwahi kucheki naye labda hata DM bana bro bana mimi ndo mwenye ile kazi na nini.
Ehe. Na
Hapana, yule mtu wewe kumDM huyo kipengele. Unaweza kukaa hata miezi 6 asifungue. Ila kuna mwana mmoja hivi ambaye anaendesha backup account yake, ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo tu nilishow appreciate, nilimappreciate tu kwamba da mfanye kitu kikubwa na nini, akasema fresh mdogo wangu pambana hivyo. Na yuko kule kule nje. Ni mwanangu na chat naye sana mara moja moja sana.
ambaye anaendesha akaunti gani?
Kuna backup na ile afu kitambo sija ya
Ya Chris Brown.
Yeah, Chris Brown.
Chris Brown.
Chris Brown ana akaunti ya backup kwenye Instagram.
Yaani kuna unajua kila msanii kuna account fulani hivi kama ya fans hivi ambao huko nini ni hiyo account.
Fan page fulani
Ambayo wanajuana kindaki ndaki na Chris.
Na jamaa ya sure.
na Chris.
Ipo hiyo, ukicheki Instagram ipo na followers wa kutosha tu. Kitu sema sikuifuatilia sana kwenye majina, si unajua majina yao afu lugha za mbele.
Ila ulijishtukia, unge slide DM tu.
Ungemjaribu tu Chris.
Yaani wewe umejichuja mapema kwamba unajua Chris Brown anaweza asijibu nini.
Hivyo vitu vipo ila mara nyingi si tunaonaga. Tunaonaga.
Kwani wewe umewahi kumtext star gani mwingine? DM.
Sasa mimi sijawahi kumtext star yoyote.
Umeona? Hujawahi alafu unajipa majibu.
Ungemjaribu, ungemtext lingekuwa tobo hilo. Alafu Chris Brown anakunjua kabisa.
Sijawahi kweli.
Yeah.
Sasa hiyo inategemea. Unajua hivi vitu kuna mawili.
Reggae.
Unajua hizi DM hizi wale mastaa wakubwa na madm wanatumiwa na watu wengi. Unajua kuna vitu lazima uanze kufikiria.
Asa kama video yako imeweza kumfikia, kwa nini DM yako ishindwe?
Sasa
Na kati video yako hata imepostiwa na watu huko Afrika kwenye nchi ambayo ni mbali kabisa Tanzania, lakini bado watu wampata.
yaani mtu rahisi ambayo ni yule Viola yule madam nilini kwa sababu ninaona alinitagi kabisa.
Viola Davis.
Viola Davis.
Yeah, kitu kama hicho. Yeah, yule madam yule nilimtext kabisa yani kumshukuru, na hicho nakumbuka.
Wewe. Alikujibu?
Yeye alinijibu fresh.
Alikujibuje?
Alijibu tu nadhani kuna kitambo unajua nishasahau ila nilikuwa na search nadhani nikakutana nayo ila alinijibu.
Mwigizaji mkubwa sana wewe. Sasa hujamuomba hata kutengenezea challenge ya ngoma yako.
Kwa sababu
Au nilete Marekani niangalie movie za Hollywood zinaposhuka.
Au mkaribishe hata Bongo bana ikitua nicheki.
Kaka matobo ndo hayo.
ila hivyo vitu vipo. Hivyo vitu vipo. Unajua kuna mipango inaenda alafu ni ya chini chini eh.
Yeah.
Ya hivyo vitu vipo alafu vya ukubwa sana kabisa.
Una collabs kwa milango ambayo video zako, muziki wako imefungua. Una collabo zozote za nje ya Tanzania au wasanii wa kimataifa ambao umeshaanza kuzungumza nao, umezungumza nao, umerekodi nao?
Yeah.
Ya zipo kama tatu hivi. Ila moja ndo ambayo imefanyika tayari, hizi mbili ndo tupo katika harakati ya kuzimalizia.
Hiyo ambayo imefanyika ni na nani?
Ya siwezi kutajia.
Msanii wa Afrika Mashariki au nje ya Afrika Mashariki?
Amna msanii wa South Africa.
South Africa.
Oh.
Yeah.
Singeli, piano singeli vipi?
Piano singeli vipi?
Au ni piano tupu?
Au piano tupu.
Amna ile dude moja ni noma sana. Ni noma, ina maana lile kuna ngoma yao ambayo kuna ngoma yake ambayo alifanya yani ni ngoma ambayo imefanya poa sana mwaka jana. Kwa akataka tufanye kama remix. Kwa akanipa ile beat plain ili niweke vitu vyangu kama ninavyowekaga alafu irudiwe tena yani.
Nice.
Ni kitu kama remix.
Hii style ambayo unayo Misomisondo ni very unique na ni tofauti.
Yeah.
Unique na ni tuseme mpya
Utofauti fulani.
Na inavutia kwa ni kitu ambacho uliamka ukaja ukatesti testi mitambo ukaja na hiyo design ya kumix muziki ama nini kilitokea?
Unajua kwanza kitu ambacho mimi nakubali wa Tanzania wa Bongo. Wabongo bwana wanasupport kitu chochote ambacho kinafanya poa. Hawaangalii ni nani. Yaani wewe kokote uliko. Sababu ile mitikasi mavurugu tulikuwa bushi kwa watu walikuwa na support. Unajua kitu chochote unacho yaani pale inatokea, na ndio maana hata mara nyingi nilikuwa nataka hata kuachia project, napenda niachie kitu ambacho kinapendwa. Yaani sio naachia tu kwamba nimeachia. Ya kwa mara ya kwanza nadhani kwa style ya muziki, kwa jinsi nilivyokuwa naanza nayo, nilivyokuona kuna kundi kubwa la watu ambao wana support na wana appreciate ambacho nakifanya, nikaona hichi kitu ni sahihi, kwa sababu ukiangalia hata kwa hapa Bongo ni wachache sana ambao wamekifanya. Na kama wanakifanya akifanya kwa kubwa kama anapokifanya mimi, kwa vitu kama hivyo. Ina maana kwa baada ya kuliona hilo nikaona sio kesi, ngoja nipite nayo, na ndio style mpaka leo bado naishi nayo.
Okay. Na kwa nini wewe sio Misso Singeli ni Misomisondo?
Misomisondo, sure, swali hilo swali zuri sana. Sema hapa mna Makonde hapa. Hapa mna Makonde.
Kwa nini?
Anaweza kupatikana.
Wapi?
Makonde.
Kwa nini? Kwa nini?
Kule Makondeni kule kuna ngoma fulani zinaitwa Msondo, ni ngoma fulani hivi za Kilugha au za kimila naweza nikasema, kwa sababu pale zinatumika ngoma za Kilugha na vitu kama hivyo. Kwa ile misondo ni kama ngoma ambayo inapigwa, watu wanaimba, wanacheza, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata ukisikiza biti zangu kuna ile mikito ile. Yeah. Yaani kama kwenye mapiano kuna zile ting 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 ting. Ya, sasa kwangu nani zipo ila za aina ya msondo. Kwa hiyo ikawa Misomisondo, na maana napenda sana kuipiga, nilikuwa napiga hata kama live au hata kwenye biti.